Nawashukuru sana kwa sababu ni kipindi mfupi, lakini tumeona mafanikio makubwa kweli.
Hizi shanga ambao tunashona na kuuza ni wao ndo wametuletea mafunzo, wametuletea, wametutoa mbali kweli, na wao ndo wanatutafutia soko. Kwa hiyo HACRET wametusaidia sana.
Shirika la HACRET ni shirika linalopambana na umaskini kupitia elimu, afya, haki pamoja na ujasiriamali dhidi ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na watoto wenye ulemavu, vijana na wanawake katika mkoa wa Arusha.
Kikundi chetu cha wamama tuko 15, wakiwepo walemavu pia kwenye mradi huu wa ushonaji shanga.
Tunashona hizi mikufu za shingoni, ya miguuni na nguo za kushonea shanga, yani tunaipamba kwa shanga. Tumepata elimu hata namna ya kutarizi mapasia kwa njia ya shanga. Tunanunua mablanketi, tunashonea mashanga pembeni hivi, pasia za madirisha haya makubwa, vitambaa vya meza na vitambaa vidogo ya kuwekea hizi vikombe vya chai.
Katika mradi wetu ambayo tumefadhiliwa na Voice, tulikuwa na eneo la upunguzaji umaskini na kuongeza kipato kwa wanawake na wanawake wenye ulemavu katika kijiji hiki, eneo ambalo tumeweza kuwawezesha akina mama kuanzisha kikundi kwa kuwawezesha kupata mtaji wa kununua vifaa ili kuweza kutengeneza vifaa vya kitamaduni, hasa tamaduni za Kimaasai, lakini vilivyoboreshwa ambavyo kwa mazingira yao ina soko ndani ya jamii husika, lakini hata nje ya jamii pia ina soko. Na kwa kiasi fulani tumeshuhudia wakina mama wameweza kufanya hiyo kazi, na mpaka sasa hivi wameweza kutengeneza na kuuza mauzo ya kwanza ambayo wameweza pia kutumia kununua rasilimali vifaa ambavyo wanatumia kuendeleza mradi huo.
Maisha yangu mimi nilikuwa mkulima, na mambo ya kilimo kuaga ina changamoto. Unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Lakini sasa hivi kwa kushona hii shanga naweza nikauza, nikapata kipato, nikamsomesha mtoto, nikapata tena mahitaji ya ndani.
Sasa hivi Wamasai tumetoka kwenye vile vichaka vya kulalia ndani, tumebadilisha nyumba, vitanda tunazo. Sasa hivi ukiingia kwangu ninayo na sola kubwa wati 60. Kwa hiyo tunazo mataa. Ukweli ni kwamba kwenye hizi elimu zote ambazo tumepata na kwenye miradi ambayo tumepata imeleta mabadiliko makubwa sana.
Lakini pia licha ya kufundisha masuala mazima ya ujasiriamali, tulikuwa na eneo la usawa wa kijinsia na katika jamii dhidi ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo tumeshuhudia jinsi gani mabadiliko ya wale akina mama ilivyotokea baada ya sisi kuwajengea uwezo.
Walipotupa elimu ile ya unyanyasaji wa kina mama, maana tulikuwa hatuna haki ya kusimama kama mama kuchangia kwenye vikao, lakini walipotoa hiyo elimu, kijiji chetu pia kiliweza kupata mwanga na wababa wengine kuona kwamba kumbe tuko nyuma. Maana kipindi cha nyuma walikuwa wanasema mwanamke haruhusiwi kutoka, yeye ni wa kukaa tu kusubiri. Sasa hiyo kitu ndio imetuchangia sana kuwa katika ile hali ya umaskini, unamsubiri tu baba. Kama ni chumvi hajaleta, unakaa unakula chakula bila chumvi. Lakini sasa hivi sisi wamama ambao sasa hivi tayari tuna mradi wetu, ukweli ni kwamba tumepata mafanikio makubwa sana.
Miradi hizi ya kuwajengea wakina mama uwezo katika jamii, hasa jamii ya pembezoni ambayo bado wanaishi katika mifumo ya mila na desturi ambayo kwa namna moja au nyingine inawabagua akina mama. Miradi hizi ni muhimu sana ili kuendelea kuondoa mtizamo hasi kati ya kuwapa akina mama fursa na nafasi ya kuonyesha vipaji vyao wa kiakili pamoja na uwezo wa kufanya majukumu mengine.
Mimi hapa pia ni katibu wa kikundi hiki, pia ni mwenyekiti wa kitongoji. Tulifundishwa ili wamama na wao wapate Uhuru wa kuongoza nilikuwa ni jambo gumu sana, sikuwa na ujasiri hata ya kuzungumza hata. Lakini nilipofundishwa na shirika nilipata ujasiri ya kuzungumza na kutenda pia. Nikakaa chini tukazungumza na mzee wangu, tukakubaliana. Nikamwambia naenda kuchukua fomu nijaze na mimi nisubutu kwa kiongozi ili nifanye ambayo ninayaona ambao baada haijafikia viwango kwa upande wa mama.
Kifupi tu ni kwamba eneo la uongozi jumuishi tuliwajengea wakina mama waweze kujifahamu, waweze kufahamu nafasi yao kwenye uongozi. Na sasa wamechangamka na wamekuwa active kwenye ile eneo na wanafanya kazi kama ambavyo viongozi wengine wote wa kiume wanavyofanya kazi.
HACRET kwa kweli wametusaidia sana, wametutoa mbali.
Na zaidi ya yote na elimu juu.
Nitajitahidi kuishikilia kile ambayo nimefundishwa ili nisirudi nyuma.